Mwanamume mmoja raia wa Kenya ahukumiwa kifungo cha maisha jela nchini Marekani kwa kumnyanyasa kingono ajuza wa miaka 74. Hatua hiyo imekuja miezi kadhaa baada ya mwanaume mwingine raia wa Kenya kushtakiwa kwa kuwaua wanawake wazee 11 mjini Texas. Anton Mamboleo Nyakeo anayesemekana kutekeleza kosa hilo mwezi Januari mwaka 2018 alipatikana na hatia ya kumbaka ajuza huyo wa miaka 74 aliyekuwa mgonjwa. Nyakeo alikuwa akifanya kazi kama muuguzi katika kituo cha afya cha Woodridge ambacho pia kinatoa huduma ya kuwarekebisha watu tabia mjini Grapevine. Ajuza huyu alikuwa anaugua ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Alifariki baadaye mwaka huo. Wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo, mahakama ilifahamishwa kuwa Nyakeo alifanya kitendo hicho wakati mwathiriwa wake hakuwa na uwezo wa kukubali au kukataa kutokana na hali yake ya kiakili. Bwana Nyakeo alikanusha mashtaka hayo akidai kwamba kuna mtu alitumia DNA kutoka kwa mpira wa kondom uliotumika na kumwekea mama huyo. Waendesha mashtaka waliandika katika nyaraka za mahakama kuwa Nyakeo aliwahi kuwanyanyasa kimapenzi wafanyakazi wenzake na kwamba alijaribu kutoroka Texas wakati wa uchunguzi. Katika hoja ya kukamilisha kesi hiyo, mwendesha mashtaka Jordan Roth aliwaambia majaji kuwa Nyakeo anastahili kufungwa kwa kufanya kitendo hicho cha kimaajabu.